Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Ambia mwingine sisi ni wadhaifu. Ambia mwingine sisi ni wadhaifu. Sijui udhaifu kwa Kikuyu inaweza kutajwa namna gani? Nani anajua kwa Kikuyu? Weka kwa Kikuyu hapo tafadhali. Collins. Undu umwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Ambia mwingine hatuna nguvu. Roho anatusaidia tondũ ũrĩa tũtarĩ na kĩ? Sisi hatuna nguvu. Wewe hauna nguvu, mimi sina nguvu, kwa sababu kila siku niko katika hali ya vita, niko katika vita ambavyo ni vya kiroho. Mawazo yangu yanapotoka nje, mwili wangu unapotoka nje. Kwa hivyo ninakaa kila mara nikisimama na kupigana na mwili huu wangu, nikiutiisha katika mambo ya rohoni. Maana mara nyingi mwili unajaribu kutoka nje, lakini nautiisha. Wakati Yesu aliongea na wanafunzi wake na akawaambia, jameni, kuna kitu ninawaambia, msitoke Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu, na atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtaweza kuwa washuhuda wangu hapa Yerusalemu, mwende mpaka Judea, mwende Samaria na hata dunia nzima. You will be able to preach this gospel, to testify, not only where you are, but even you'll be able to go into the next city, the other city, the next city, and at the end of the day, to the uttermost parts of the world. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo alipowaambia hivyo, walikaa Yerusalemu. Na walipokaa Yerusalemu, maandiko inasema siku moja ambayo inaitwa siku ilipowadia, siku ya Kipentekosto ama siku ya Pentekosto. Pentekosto nimefundisha mara nyingi katika kanisa hili ya kwamba Pentekosto ni kusema pente is a figure of five shapes. Kama kitu chochote mchoro una sehemu tano unaitwa pente. Kama ni tatu ni trial ama triangle. Kama ni nne inaweza kuwa ni square ama rectangle. Kama ni tano itakuwa pente. Kwa hivyo, kwa nini Pentecostal? Kwa sababu tangu siku wakati Yesu alipokufa kule kaburini, Yesu alipoamka alikaa siku 40. Baada ya siku 40 alipaa akaenda juu mbinguni. Alipofika mbinguni alikaa siku 10. Sasa ndio Roho Mtakatifu akaachiliwa. Ilikuwa ni siku ya 50 ambapo Roho Mtakatifu alishuka, na maandiko inasema ya kwamba watu hawa walikuwa na nafasi kubwa sana. Hebu tuende Yohana 14 tuone. Tuone katika Yohana 14. I will not leave you as orphans, I will come to you. Before long, the world will not see me anymore, but you will see me because I live. You also will live. Aha. Hebu weka Kiswahili. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu tusome hiyo Yohana hiyo hiyo, tusome 15 na 16. If you love me, keep my commandments. I don't know which Bible you are using. Unatumia gani? Weka New King James, NKJV.
Weka New King James. Always, always use New King James. Aha. If you love me, keep my commandments. Aha. Tuendelee. And I will pray the Father, and he will give you another helper. Weka Kiswahili. Sasa yale maandiko yote tutasoma kuanzia saa hii, nataka kusikia tuweke kwa Kiswahili. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Aha. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati Yesu anasema ya kwamba mkinipenda mtatii amri zangu, nami nitaomba Baba, naye atawapatia msaidizi mwingine. Hii ni kusema Yesu wakati alikuwa anaishi duniani alikuwa ni msaidizi wa mwanadamu. Yesu alikuwa ni msaidizi wa mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni mdhaifu. Mundu ndarĩ hinya, ateithagio nĩ Ngai. Mwambie mimi si, ambia rafiki yako mimi sina nguvu. Mwambie sina nguvu. Mimi husaidiwa na Mungu. Tena ũcio ũngĩ nĩ Ngai ũgũteithagia. Ndio, kama sio Mungu hungekuwa mahali umefika sasa. Blessed be the name of. Mara ngapi umetishwa na mambo? Juzi nimeona mtu mmoja amekutwa, rafiki yetu ambaye tunampenda hapa, alinipa hadithi yake nikashangaa. Anaitwa Njoroge Foto, bibi yake anakaaga pale, ako hospitali, amevunjika mguu hii kabisa, oinekete kuguru bebere, na ndio sababu hajapewa ruhusa. Na nilimuuliza ilikuwaje, na ananiambia alikuwa akitembea tu kwa barabara, kwa njia akitembea tu, na amewacha nafasi huko, hayuko kwa barabara, anapitia kando, na akienda tu kando, pikipiki inapata ajali pale, inakuta bump, inaruka, inamkuta pande hii akitembea tu na miguu, inamvuja mguu mara mbili, na inakuwa hivi. Ndarĩ barabara e mwena, ndarĩ nduthi-inĩ e magũrũ, no nduthi nĩ yoka yakorwo nĩ ajali na yarũga yamũkora harĩa arĩ na yatiga yamuna kũgũrũ maita merĩ. Ha, sisi hatuna nguvu, tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ. Kama sio Mungu amekuwa upande wetu kutusaidia, yale mambo yangekuwa yametupata ni mambo ambayo ni maovu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hapa ndipo Biblia inasema kwamba sisi ni wadhaifu. Sisi ni wadhaifu. Sisi ni wadhaifu. Tafadhali rudisha maandiko, usiondoe mpaka nikwambie. Sisi ni wadhaifu. Mimi nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, na huyu msaidizi akae na sisi. Mstari wa 16 unasema nini hapo? Mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi. Ukienda katika kitabu cha Mitume, Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka 5. While Apollos was at Corinth, Paul took the road through the interior. Weka Kiswahili. Nataka nisome Kiswahili ndio kila mtu aelewe. Ikawa Paulo alipokuwa Korintho, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Pale katika Efeso. Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mkono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaona katika kitabu ambacho tulisoma ya kwamba sisi wenyewe ni wadhaifu. Sisi wenyewe ni wadhaifu. Ukirudisha pale Warumi 8:26, sisi wenyewe ni wadhaifu. Na kwa sababu sisi ni wadhaifu, Yesu wakati alipokuwa katika dunia alikuwa akisaidia mwanadamu. Na ndiposa wakati Yesu anapopaa kwenda mbinguni anasema, mimi nikishaenda nitaambia Baba awaletee msaidizi mwingine, tondu niĩ nĩ niĩ ndĩramũikaragia na nĩ niĩ ndĩramũteithagia. Rĩu ndarĩkia gũthiĩ nĩngũthiĩ kwĩra Baba awona mũhe mũteithia ũngĩ, tondu niĩ nĩ ndathiĩ, na mũteithia ũcio etagwo Roho Mũtheru. Bwana wetu asifiwe sana. Wakati wewe hauna Roho Mtakatifu uko sawa kabisa, lakini shida hauna msaidizi. Kunaweza fika mahali, kunaweza fika wakati uhitaji kusaidiwa, na kusaidiwa kwako utasaidiwa tu na huyo Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Hapo ambapo tulisoma katika kitabu cha Warumi, anasema kwa maana hatujui kuomba. Umeshikwa na matatizo, umeingia katika shida, unatakiwa uombe, lakini haujui kuomba. Kwa nini? Kwa sababu you are supposed to communicate with the deity, with God. And because you want to communicate with God, you need to know how do people speak to God. Kama unataka kuongea na Mungu, lazima ujue jinsi ya kuongea na Mungu. Usije ukaongea na Mungu vile wewe huongea na rafiki yako na mkafarakana na Mungu. Bwana wetu asifiwe. Sijui kama siku hizi mambo yanaenda vile yalikuwa zamani. Maana sisi tulikuwa saa ingine tukienda kutembea State House, tukiwa na maneno tunapelekea president. Lakini kabla uende kwa president wakati huo, I don't know how the system is today, maybe Madam DCC knows. Tulikuwa mtu wa mwisho ambaye alikuwa anaongea na sisi ni PC, Provincial Commissioner, ambaye sasa ni Regional Commissioner. Alikuwa anatuambia sasa appointment yenu ya kwenda kwa president ni siku hii, unatakiwa uwe umefika kwa mlango geti yake saa hii, na hiyo ndio itafunguliwa, na mkienda itakuwa hivi, itakuwa hivi. Alafu baadaye mnaambiwa hivi, sikiza, mnaambiwa na wakati unaongea na rais unaongea kwa njia hii na hii na hii. Kama mna memorandum kama hii mnataka kupelekea president kama hii kitu mambo mmeandika, ilikuwa ikisomwa na PC, na PC anachukua kalamu yake anakata hapa, anakata hapa, anakata hapa, anaifupisha na anaandika na herufi ambazo zinatakiwa, na karatasi anaangalia hiyo karatasi mumeandikia ni karatasi gani, tondu no ume gũgacarani na karatathi ka ibuku rĩa mathabu wandĩkĩre rais memorandum hau ũmũtwarĩre. No mwaka ukorwo na protocols iria irarũmĩrĩrwo nĩgetha president one hawa watu wananiheshimu na wanaongea na mimi na heshima, na kwa hivyo ninastahili kuwasikiliza. Na kwa sababu watu wengi katika maombi yao yamestagnant, most of the prayers have stagnated. Umeomba maombi huoni matokeo, umeomba maombi hujui ni kwa nini. Lazima utafute shida zako katika wakati ambapo unaongea na Mungu. Could there be a communication breakdown between me and God? Labda mimi wakati nimeongea na Mungu sikuongea vile inavyotakikana, na kwa hivyo labda Mungu hajashika maombi yangu sawa sawa. Hapa ndiposa Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia katika udhaifu wako, maana wewe hujui jinsi ya kuongea na Mungu.
Ili Roho Mtakatifu akusaidie kuongea na Mungu ili Mungu aelewe na asikie na aweze kutenda katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Na wakati Paulo alifika Efeso na akasikiza hawa watu wa Efeso, aliwasikia tu wakiongea, akawasikia wakiongea, akawasikia wakiongea, akawauliza, je, nimesikia vile mnaongea, nimesikia vile mnaomba, nimesikia vile mnahubiri, lakini nataka niwaulize swali moja. Wakati mliokoka, mlipojazwa na Roho Mtakatifu? Wakasema sisi hata kusikia hatujasikia. Kwa nini? Paulo alijuaje? Paulo alijuaje? Alijuaje watu hawa ile kitu kinakosa katikati yao ni Roho Mtakatifu? Amenyire atia? Paulo alijuaje? Maana wakati unaongea na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kuongea. Wakati unamwimbia Mungu, Roho Mtakatifu anakusaidia kumwimbia Mungu. Wakati una worship Mungu, Roho Mtakatifu anakuja anakusaidia to worship God because you don't know God and you are in his presence but you cannot see him. Haumuoni, amejificha uso wake because he is invisible. Haumuoni. Na kwa sababu humuoni, unaweza ropoka, unaweza fanya sarakasi, unaweza fanya vituko, unaweza fanya mambo yale. Roho Mtakatifu anakuja anakusaidia. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa mfano, wakati Mungu alinipatia ujumbe huu, sasa ni ngumu mimi kuhubiri. Why? Because me, I don't write sermons. I'm a Pentecostal. Kama wahubiri wa Kipentekosto hatuongeagi ile mambo unaenda ukisoma ukisoma ukisoma. Tunaamini ya kwamba ujiachilie kwa Roho Mtakatifu naye akusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Roho Mtakatifu hanisaidii, ibada hii itakuwa ngumu na ujumbe huu utakuwa ngumu kufika katika masikio ya watu, maana ninahubiri, lakini mimi nahubiri kwa mwili na nyama. Roho Mtakatifu hanisaidii, lakini kama Roho Mtakatifu ananisaidia, ujumbe ule utasikika vizuri, utaeleweka vizuri na utabariki mtu. Baada ya ibada, kuna mtu atasema mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord. Kile kinafanya ubarikiwe sio mimi, ni kwa sababu Mungu alituma ule ujumbe na akasaidia jinsi ya kuulete, na wewe akakusaidia kuelewa na kufahamu, na kwa hivyo
Ũnjohere mehia makwa o ta ũrĩa njohagĩra arĩa manjĩhagia, na akorwo niĩ ndiohanagĩra, ndũkandekere, ndũkanjohere.
Unisamehe dhambi zangu kama vile ninasamehe wale wengine, na kama sisamehe wale wengine, hata mimi usinisamehe. That's how it is done. Ngoja. Now the problem is, shida iko hapa Kibe. Ukiongea na Mungu hakuambiagi kama amesikia mara. Ukiongea na Mungu hakuambiagi ndio mara, ananyamaza. Unajua kwa nini ananyamaza? Anasema si hata wewe unajua. Ngai akiraga tondu oiga atĩrĩ, ndũĩ onawe nĩ ũkĩũĩ. Akorwo nĩ ũrekagĩra arĩa angĩ, nĩngũkũrekera. Akorwo ndũrekagĩra arĩa angĩ, ona ndiũĩ kĩrĩa gĩkũrehire haha. In the first place, kama husamehe watu wengine, hata kile kimekuleta ati upige magoti hapa kwa madhabahu ati nikusamehe, sijui umekuja kwa njia gani. Wewe unajua the condition. This is the condition. If I'm to bless you, you have to be a blessing. Kama ikiwa mimi nitakusamehe, lazima na wewe uwe unasamehe watu wengine. Kwa hivyo kuna watu wametubu dhambi. Kuna watu wametubu dhambi mingi sana na hakuna hata moja wamesamehewa, bado iko pale kwa Mungu inasoma yote list. Nitarudia. Kuna watu wameomba maombi mengi siku mingi wakisema nisamehe hii nilitukana, nisamehe usharati, nisamehe hii, nisamehe hii, na wana, kwa hakiri zao, hakiri ciao ile cirio ũhoro ũcio nĩwekire atĩa? Mũticoke maracio ũhoro ũcio nĩwekire atĩa? No nĩ kwĩhe wagĩthirire atĩa? Hau wathirire atĩa? Ũhoro wathira atĩa? Weciria Ngai nĩ aigua nĩkĩ?
Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie Ngai nĩaigua mahoya maku? Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie na meciria atĩ halo, Bwana wetu asifiwe. Wakati Safira Anania alikuja, Petro akamuuliza Anania, hii ndio pesa ile mliuza shamba? Eh. Hakuna ingine? Hapana. Are you sure? Yes. Akawekelea hapo. Anania akaanguka akafa. Petro hata hakwenda kwa hiyo maziko, aliambia vijana, Ndegwa naona watu wale free, chukueni huyu mtu muende hapa mchimbe kaburi na mumweke hapo. Wakati kaburi inaendelea kuchimbwa na mtu anawekwa, bibi yake anakuja anamuuliza Safira, hii kuna pesa imeletwa na mzee wako, ndio hii. Hii ndio peke yake mlikuwa nayo. Basi bwana yako ametokea. Hii nini unaona hapa? Footsteps, nyayo hizi unaona ni za vijana wakienda kuzika bwana yako hapa nyuma. Hata wewe pelekwa pale ukazikwe. Akaanguka akafa. Kwa nini? Aliassume that it is okay. Mambo yaliongewa katika mkutano wa mitume na ikakubalika. Kwa nini umeenda ukaharibu jambo ambalo liliongewa katika mkutano wa mitume na ukafikiria mambo hayo Mungu hatayarudia? Hata Petro alimwambia Anania, wakati shamba lilikuwa lako, nani alikuuliza? Lakini wakati you committed yourself ya kwamba hii ni ya Mungu, mbona tena umelete uongo? Kwa nini unaona kama Roho Mtakatifu haoni? Why? So Ananias died so that other people can know that God sees in secret. Hata ukija, kuna watu wengi hapa. Nimesikia mtu mmoja amekuja hapa, ametoa ushuhuda. Nasema mimi niliopewa kwa hii madhabahu, na nikiwa hapa nikaambia Mungu kile kimenileta hapa ni plot, na nitapata, na nikipata nitatoa ushuhuda hapa. Kwa hivyo, na anasema wakati huu alikuwa anaomba hiyo ombi, hakuwa na chochote cha kuweza kununua plot. Maana kama angekuwa na pesa angekuja kuomba. Si ni plot angeenda kununua? Na kuuliza, alikuja kwa sababu alijua kama Mungu hataingilia kati, mimi nitakaa bila plot maisha yangu yote. Sababu vile mimi naona uchumi unaniendea na mambo yananiendea, haiwezekani. He consulted God. Maombi yale yameombwa katika madhabahu haya na haijibiwi ndio mingi. Mahoya marĩa mahoetwo haha nĩ andũ nginya makĩrĩra na kuo kũrĩa matu-inĩ marauga atĩrĩrĩ, ko athũkaga mũtwe nĩkĩ rĩu ararĩrĩria haha? Ndambe akarekere nyina wa Kamau ngiugĩte, si mimi Mungu amesema, si hata kama ni dhabihu ona okorwo wĩna 10,000 Macharia 10,000 umeshika hivi unataka kutoa sadaka, no igua ona ndũgekĩre mbaca ũke atĩ nĩgetha nyone ũruta 10,000 ũrerwo atĩrĩrĩ, wakinyia ũrerwo atĩrĩrĩ, coka nacio nginya wambe ũthiĩ mwarie na ithe wa kibe ndeto iria ũĩ we usikanyage hata kama madhabahu. Na wewe sasa hata sio tu hivyo, unakuja hapa ukilia ukiomba ati kitu fulani. Mungu si adhumani. And you don't deal with God like you are dealing with another person or another friend. No. Ndukana deal na Ngai tarĩ mũrata waku mũra deal nake. Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni Mungu. Ambia mwingine Mungu ni Mungu. Sababu sasa wewe unataka mimi niwe bishop mzuri, unipigie makofi, useme leo tumehubiria mzuri, maana ninakwambia ile mambo yote umeomba hapa utapewa, ile maombi yote umeomba hapa utapewa. Kwa nini ninakudanganya na mimi najua haitawezekana? Unatakiwa kwanza, na ndio sababu unaambiwa sisi ni wadhaifu, hatujui jinsi ya kuomba. Kama tungejua, kama Roho Mtakatifu anaweza kuja ili akusaidia kuomba, kitu cha kwanza Roho Mtakatifu atafanya is to convict you as you. Kwanza Roho Mtakatifu anakuambia, na unapoomba ukumbuke Hii, ukumbuke hii, ukumbuke hii, ukumbuke hii. Bwana wetu asifiwe. Hebu inua mkono juu. Niĩ mũtimenagira kĩndũ kĩngĩ. Niĩ mũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũmenagira. Mũmenaga o ũrĩa Jesu amenirwo akĩhũrĩrwo akĩambwo tondũ aragia ma. Rĩu thĩna wa kamũrĩ nĩ kwaria kĩ? Kwĩra andũ kĩ? Niĩ ona hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mũnjũragia, hata kĩ kĩndũ kĩngĩ njĩkĩte. Mimi hakuna kitu nimefanya mtu, lakini menagĩrwo kwaria kĩ? Tondũ niĩ ndiũĩ kũhenia mũndũ. I don't know how to cheat somebody. Sijui kudanganya mtu. Sasa wewe umekopa pesa ya mtu, umekataa naye na unataka financial breakthrough here. How? Ũgĩthiĩ ũgĩkomba mbeca cia mũndũ, ndũrenda kũmũrĩha na nĩũrokaga kwĩrĩrithia atĩ Ngai akũrathime. I can tell you for sure, ndiganĩrwo. Thiĩ ũrĩhe mathirĩ. Biblia inasema ya kwamba gũtirĩ ũndũ wandĩkagwo haha ũtarĩ wa ma haha. Haha handĩkĩtwo atĩa haha? Atĩ nake Zakayo akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, nĩndahonoka. Na mũndũ wothe ndunyĩte kĩndũ gĩake, ngũmũrĩha maita maigana? Kwa nini iliandikwa hapo hivyo? Kwa nini iliandikwa? Ndio sasa unaenda duka ya mtu unachukua nguo na hii ndio barabara. Wakati inafika siku ingine unasema ikugera haho, naye ndakuire nguo nduka ya ng'ania, ukagera na gũkũ. Wagera ũguo Juma kana Jumamothi na kiumia we haha ngũhoere. Kaĩ niĩ ngũkũhoera? Me I'm praying in God, but there are conditions, terms and conditions that you are supposed to fulfill. Gũkĩrĩ maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha Ngai akũra. Niĩ hetwo mandate ya kwĩra Ngai akũhoere na agwĩkĩre. No rĩrĩ, no hoe mahoya macoke marũge na igũrũ. Ona ndũkoige ameni kira, no ũyũ nĩ ũma. Kira no ũkire biũ na ndũkoige ameni. Ona ndũkoige ona kanini, ona ndũkagerie. Ona ndietereire uge ameni kĩhunjio gĩkĩ. Mũndũ ũngiuga ameni angĩkorwo e contrary, because it is truth and truth is bitter. Githĩ ma ndĩturaga? No rĩu ona ngĩgũtura rĩ, tuikaraga na ma, we live by truth. Lazima uwe mtu wa Mungu ili ukae na Mungu na uelewe mawazo ya Mungu ili muendeshane na Mungu. Waga kumenya Ngai mutitwarana, ũrĩtuaga nĩ mũratwarana mũtireka atĩa? Eh? Huyu mzee aliniambia kitu hapa jana, sijui juzi. Etagwo atĩa mũthuri ũyũ uma Geoffrey. Geoffrey aranjĩrire atĩrĩrĩ, akaja hapa siku gani tulikuwa na maombi hapa? Tulikuwa na maombi Tuesday and Wednesday. Wednesday alikuta mimi hapa kama saa 4 asubuhi. Kaniambia nimekuja kwa sababu mimi niliamua wakati niliingia katika nyumba ya Mungu niwe mtu wa kutii sheria. Ndiwe kama mũndũ wa gwĩka atĩa? Eh? Niĩ kaba njarie ma. Nĩ mwĩrirwo mũke mũthambie kanitha na gwatuĩka nĩ mũcemania nĩ kĩrĩa kĩa Isiri nduokire. Baada ya Sunday moja na pili na tatu unasahau ya kwamba kuna wakati ulitakiwa kusafisha hapa ukakataa. Kunaitwa watu wanataka muujiza hapa na unakuja. Kũrĩa andũ arĩa marenda kĩama moke haha na we nĩ ũĩ ta mweri ũmwe mũthiru nĩ waregire gũthambia nyũmba ya Ngai, ũroka gwĩka atĩa? We ũkĩrĩ na thĩna na wĩna thirĩ, ndwambe ũke ũthambie mũthenya ũcio ũtathambirie nĩgetha ũcoke ũke haha. Woka haha gwĩka atĩa? Why do you want to waste your time? Haro? Ndĩ ndiamwĩra atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ ndirenda ameni, na mũndũ ũkuga ameni gĩthomo gĩkĩ nĩekũhĩtĩria. Ndirenda haleluya. Niĩ ndikwenda haleluya. Kwĩ nditendaga haleluya kĩbe. Hunjia tu ngirĩte to ti niĩ ndĩrahunjia nĩ Ngai. Kuna mtu amehama kanisa hii sababu ya deni. Agathama nĩ ũndũ wa thirĩ. Kũrĩa arĩ niĩ njikaraga ngĩũragĩrĩria, ndĩrenda kũmenya mũndũ ũcio raini ciake ũrĩa ikarĩkia. Ũcio waire mbeca na agĩthiĩ, menye ũrĩa agateithĩka. Njikaga ĩrio yakwa ĩrĩ igũrũ, no njiguaga mũndũ ũcio arathiĩ ainamĩte, tondũ no mũhaka, tondũ haha tiho waire, nĩ Ngai waire, na kũrĩa guothe ũrathiĩ Ngai ekuo, ũgũkĩũrĩra kũ? Ũkũrĩra kũ? Ũkũrĩra kũ?
Neno la Mungu linahitaji mtu ambaye analisikia na analitii na analielewa. Naye Roho Mtakatifu anakusaidia kujua kwamba haha rĩu nĩ Ngai, na Ngai ndoĩ, Ngai oĩ meciria maku niĩ ndiramona, oĩ ngoro yaku niĩ ndiramĩona. Tiguo? Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ kĩrimũ, mimi ni mjinga kwa sababu labda hata ulikuwa unanisengenya asubuhi. Ona okorwo rĩrĩa tuma mũcemanio kũrĩa kũrĩ moima rĩmwe bishop nĩ akoragwo nake na bunjo njũru mũno nake ona sawa nyumao na ĩtiguo moiga makiuma aya no si unaona sasa kitu hajui ni kwamba na mimi nina roho wa Bwana na nionyesha tu ndarĩa mwandiga kũu ngeria na ngenjĩra harĩa andũ makĩaragia inegene rĩũru mũno wa magĩthiĩ tondũ niĩ twaragia na Ngai. Ndio sababu Mungu aliambia wana wa Israeli, nyinyi hamjui, mimi naongeaga na Musa moja kwa moja. Bwana wetu asifiwe sana. Rĩu niĩ ona ũngĩthiĩ warie ndeto ciakwa na kũu nĩ njũĩ njũĩ tu. Niliambia mtu mmoja hapa siku moja, nikamwambia atiriri, ndeto watũria gwaku ciakwa rĩ igũgũteithia nakĩ? Nĩoimire kanitha ũyũ na nĩndakĩendaga akiume tondũ rĩrĩ gwake nĩkuo gũtũraga mũcemanio wa kwaria ũhoro wa bishop, na rĩu tondũ bishop nĩ mũũru rĩ, ndũgĩthiĩ. Nĩ ndĩgĩkũhunjagĩria ndĩ mũũru? Eh? Nĩ ndĩkũhunjagĩria ũmenete? Halo? Kwanza ujichunguze, baadaye uje kwa madhabahu useme unataka financial breakthrough na utapata. Akorwo nĩ ũrenda breakthrough ya mbia, ũtonge ũtuĩke millionaire, nĩ Ngai ũtonganagia. Rekanĩra, ohanĩra. Roho Mũtheru agũteithie kwaria na Ngai, tondũ Roho Mũtheru nĩ ekwamba kwĩre atĩrĩ, ũrenda kwaria na Ngai? Ĩĩ, nĩ ũhĩtĩirie nyina wa Njoroge. Thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kanua gaterethire wendekera, ndĩ mũndũ wa gũkũ thĩ, ndekera. Bwana wetu asifiwe sana. Utubu dhambi zako, uwe na pamoja na Mungu ndio uendelee. Na maana wewe ni mdhaifu, hata mimi ni mdhaifu. I'm also very weak, very weak because I'm a human being. But what is important is Roho Mtakatifu akusaidie kuongea na Mungu ili maombi ambayo unataka ijibiwe iweze kujibiwa katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe sana. Halo? Sasa kama ulikuja kanisa na hukupea bwana mume wako chai, hukusafisha nguo zake, hukuzitengeneza vizuri, sasa ukitoka kanisa apige kelele, unasema ni shaitani. Ate bishop hoera niki? Nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩgeka atĩa? Gĩikaro gĩkĩ gĩaku gĩeka atĩa? Gĩikaro na nĩwe thĩna ĩtĩ gĩikaro kĩ karĩa angĩ marega kũhũrwo nĩkĩ? Arĩa angĩ marega kũmenwo nĩkĩ? Arĩa angĩ marega gũtigwo nĩkĩ? Ũranjĩra ngũhoera atĩ mũthuri nĩ arathire njĩke atĩa? Wakehirwo mũthuri nĩ Ngai nĩ waremwo kũiga rĩ, ndegũgĩthiĩ kĩrĩ kanyoni na kena mathagu, coka ũnjĩke atĩa? Niĩ thiĩ rĩera-inĩ ngakanyitĩre kũ? Waneo mũthuri nĩ Ngai na mũthuri nĩ kanyoni nĩ kombũka nĩkĩ? Ũgatigire hau kĩng'eu na ndũreka atĩ. Koguo ũtigĩtwo na mũthuri ũtũmĩre 5 common sense. Wateretha ĩmwe ndũkae kũndehera mahoya haha.